Kama sisi wizara tunatarajia kuwa wajumbe wote wa kamati hii mtafanya kazi zenu kwa bidii kubwa na kwa weledi ambao tayari tumeuona katika sifa zenu, lakini kwa uadilifu vile vile. Nafikiri mmeona pale kwamba kama taasisi wana malengo makubwa. Ukiangalia ile walioonyesha pale hiyo video unaweza ukafikiri labda huko California, Beijing, lakini wanasema ni hapa patabadilika, patakuwa hivyo. Na kama wamewasilisha mbele ya waziri mkuu, na imani ndio malengo yao, na kwa sababu ile funding ya World Bank 80% ilielekezwa, tulielekeza sisi actually kwa ni maamuzi yetu kiwizara, wizara tukasema 80% iende kwenye development ya infrastructure, kwa sababu tunaona vyuo vyetu hivi vinatoa mambo mazuri, vinafanya mambo mazuri, lakini miundombinu yake ni ya kizamani. Na sisi kama mwenyekiti ulivyoniambia, sisi siku hizi tuko kiujana ujana, hata kama miaka imeenda, lakini nataka tuone mambo yetu yanafanana na wengine. Tunatembelea hizo nchi za wenzetu, tunaona kenda kwenye chuo cha ngazi kama hii tofauti kabisa na hivyo kwetu hapa. Kwa nini sisi vyetu visifanane na vya kwao? Kwa hiyo tukasema 80% iende kwenye kurekebisha infrastructure ili wanafunzi wetu nao wanaposoma hapa waone kwamba wamekaa katika chuo. Tuna mpango huo vile vile kwa vyuo vikuu kupitia fedha zetu za EP4R, nafikiri unafahamu. Tunafanya ukarabati kwenye maabara za engineering kule Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ukiziangalia nyinyi mliosoma engineering mkienda sasa hivi unaweza mkasema hivi ndio hiki, hizi ndio maabara kweli, hizi ndio workshop hizi ndio zitumia. Kwa hiyo tunabadilisha chemistry kule, physics, na tumeanza na chemistry kwa sababu ni mdau wa chemistry, mnajua. Na mnafahamu vile vile kwamba serikali yetu ya awamu ya 5 inajikita zaidi katika kuimarisha uzalishaji viwandani, bila kusahau vile vile mashambani, kwa sababu mashamba ndio yanafidi viwanda. Lakini tumefanya kazi mno katika kuimarisha mambo ya mashambani. Nafikiri tujafanikiwa sana kwa sababu bidhaa zote zinakwenda nje. Value addition inafanyika nje. Kama ambavyo msikia jana mheshimiwa anazungumzia kuhusu pamba. Pamba inakwenda alafu kule wanatengeneza nguo, wakishavaa wanakurudishia. Sasa tunataka kubadilisha, na taasisi kama hii ndio moja ambayo tunaitegemea katika kuimarisha uzalishaji viwandani kwa kuzalisha wataalam, kufanya kazi na viwanda. Na nadhani hii kamati sasa ndio tunataka tuione hapo sasa. Inasaidia katika eneo lake hilo la mambo ya ICT. Na kama alivyosema, uchumi sasa hivi na hiyo mtazamo wa kimataifa sasa hivi ni kwenda katika mambo ya TEHAMA. Kila kitu kinafanywa kupitia TEHAMA. Ukusanyaji wa fedha sasa hivi hamna mtu anapeleka fedha ovyo ovyo. Hawapokei dirishani kwenye maofisi yetu haya. Unapewa control number. Kuna ile government e-payment gateway.
Kama taasisi tuna furaha sana kubwa kwamba yale mawazo kutoka kwa hotuba ya Mheshimiwa Rais ya tarehe 20 Novemba 2015 sasa leo yame materialize.